Wa idha iftaraka zawjani walahuma tiflu, na pindi wanapotengana wanandoa, yani wanapokwenda kuachana wanandoa, mume akaweza kumpa talaka mke wake, falummu ahaqu bihadanatihi, mama ndiye mwenye haki ya kumlea na kumtunza na kumlinda yule mtoto, ma lam tatazawaj, ikiwa hajaolewa na mume mwingine. Naomba mnielewe hapa. Hapa twazungumzia sheria yetu ya dini, kwa sababu watu wengi hawafahamu sheria yao ya dini, ndio wanakwenda kusukumwa mpaka kuwekwa ukutani, kwa sababu hawafahamu sheria zao za dini. Wanapoachana wanandoa, baba akamtaliki mke wake na ikawa kuna mtoto au watoto, mama ndiye anastahiki kuwalea watoto wale kwa sharti ma lam tatazawaj, ikiwa yule mwanamke hajaolewa. Tuelewane hivyo, eh? Shika hapo, ikiwa yule mwanamke hajaolewa. Fa idha balagha tiflu 7 sinina, na pindi mtoto anapofika umri wa miaka 7, yukhayyaru baina abihi wa ummihi, hapa anapewa khiari, anaambiwa mtoto yule achague anapofika umri wa miaka 7. Je, wataka kwenda kulelewa na baba yako au wataka kulelewa na mama yako? Anapofika umri wa miaka 7. Hii inamaanisha ya kwamba mtoto yule kabla hajafika wa umri wa miaka 7, malezi yale yanatakiwa yawe kwa nani? Kwa mama yake mzazi. Lakini anapofika umri wa miaka 7, hapa tayari yule mtoto ashajua kubainisha hili ni jeusi, hili ni jeupe. Bimaana mtoto yule akili yake wakati ule inafanya kazi, inaweza kung'amua na kubainisha uzuri na ubaya. Sasa mtoto huyu anaambiwa kisheria achague baina ya wazazi wawili. Je, wamtaka baba yako ukaishi naye? Je, wamtaka mama yako ndio ukaishi naye? Lakini bila shaka huyu mtoto atamchagua mama yake. Kwa nini mtoto yule atamchagua mama yake? Ni kwa sababu ya kasumba ambazo zipo kwa kina mama ambao waliotalikiwa, yani walioachwa na waume zao. Inapokuwa yule mwanamke ameachwa na yule mwanamume, wakati anamlea yule mtoto wake akiwa tangu ni mdogo, anamlisha sumu, anamlisha ujinga, anamlisha kasumba ya kwamba baba yako ni mtu mbaya. Yule mtoto kadiri anavyokuwa anajua baba yake ndiyo adui nambari moja kwenye ulimwengu, ndiyo anajua ni mtu mbaya katika hii dunia. Kwa sababu gani? Alikwenda kumfanyia mabaya mama yake, kisha alafu akenda kumwacha mama yake kama yule. Mama yule hawezi kumueleza yule mtoto ya kwamba yeye ndo alokuwa mbaya, ikafikia mahala baba kushindwa na mwanamke yule kwenda kumpa talaka. Yeye ndiyo atajisafisha kwa mtoto wake ili asiwe mbaya kwa mtoto wake. Ndiyo maana yule mtoto kupitia sumu ile anakuwa, hatimaye mapenzi anabaki kwa mama, yale mapenzi kwa baba hakuna, anabaki jina peke yake baba. Na ukitaka kuyajua haya, angalia mtoto yule anapokuja kujaliwa kazi nzuri. Baada ya kupata kazi nzuri, basi yule mtoto matumizi yote, shughuli zote atazifanya kwa mama yake. Baba yake atakuwa ni mtu wa kuombaomba. Unaweza kushangaa baba anaishi maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya umaskini, ya ufukara, ya udhalili, lakini ana mtoto ambaye ana pesa, ana uwezo wake. Kwa nini yule mtoto amwangalii baba yake kama anavyomwangalia mama yake? Ni kwa sababu yule mama alimmezesha sumu yule mtoto ya kwamba baba yako ni mbaya na wala usimsaidie. Ndiyo maana mtoto yule anamwangalia mama yake wala hamwangalii baba yake.
Fa idha balagha tiflu 7 sinin, pindi anapofika mtoto miaka 7, yukhayaru baina abihi wa ummihi, hapa anaambiwa achague kati ya baba yake na mama yake, anamtaka nani? An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Amr, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema jaat imra'atun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Faqalat, akasema mwanamke huyo, inna bini hadha, hakika ya mtoto wangu huyu, ewe Rasulullah, kana batni lahu wi'aan, tumbo langu ndo lilikuwa chombo chake cha kupumzikia mtoto huyu. Huyu ni mwanamke ameleta kesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika ya mtoto wangu huyu, tumbo langu ndio ilikuwa ni chombo cha kuishi na kukaa katika maisha yake. Wathadi lahu siqaa, na ziwa langu ndio kilikuwa kinywaji chake. Maana yake ziwa la mama yule, yule mtoto ndio alikuwa akilinyonya. Wahijri lahu hiwaan, na paja langu ndio ilikuwa sehemu ya kupumzikia, ndiyo sehemu ya kulala mwanangu kama yule. Wa inna abahu talaqani, na hakika ya baba yake huyu mtoto amenipa talaka. Wa arada an yantazi'ahu minni, na anahitaji huyu baba kumtenganisha mtoto huyu na mimi. Unaona kesi hiyo sasa. Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini mama kama huyu? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, anti ahaqu bihi, wewe mama una haki ya kumlea mtoto huyu. Kakomea hapo Mtume? Hapana, ma lam tatazawaji, lakini ikiwa bado haujaolewa. Ina maana ya kwamba ikiwa mathalan yule mwanamke baada ya kumaliza idda na umezaa naye mtoto, akatokea mume akamuoa mwanamke kama yule, mwanamke yule hana haki ya kumlea yule mtoto, baba ndiye mwenye haki ya kumlea yule mtoto. Mal hikmatu fi dhalik, kuna hikima gani katika hilo? Hikima ni hii: mara nyingi vijana huwa tunasema hatutaki kwenda kuanza gemu na bao la ugenini. Nikizungumza hivyo mtanielewa, eh? Wale ambao wanaangalia Champions League zile, ya kwamba kijana hataki kwenda kuanza gemu akiwa na bao la ugenini, bimaana wale wenzake ikiwa wana bao la ugenini ama yeye ana bao la ugenini, anataka aanze ile gemu ikiwa hakuna bao huku wala hakuna bao. Maana yake kijana huwa anahitaji aoe binti ambaye mtoto hana. Mimi nishawahi kumsikia mmoja, simtaji na muhifadhi inshallah, eh? Anasema ya kwamba ustadhi, yawezekana vipi? Mtoto sio wangu, yaani tayari namuoa. Baada ya kumuoa tu, badala ya kuanza unga nusu katika kula ugali, tuanza unga kilo 1. Yawezekana vipi? Naanza kusomesha kabla sijazaa, naanza kuvisha kabla sijazaa. Mambo gani haya ustadhi? Hii ni ishara tosha ya maanisha ya kwamba kina baba huwa hawapendi watoto wa wake zao wanapokuja nao. Na unapomuona baba ambaye anapenda watoto wa mke wake aliyokuja nao, jua huyo baba ni mcha Mungu, na mwanamke anatakiwa amdhibiti na amshike mume huyo. Lakini asilimia kubwa kina baba wanawatesa wale watoto waliokuja na mama zao ambao wamezaa na waume wengine. Tuelewana vizuri? Na ndiyo maana huyu mwanamke anapokuwa ashaolewa na mume mwingine, sheria inakwambia we baba uliozaa naye, chukua mwanao, lea mwanao, usimuache na yule mama akaondoka naye akenda kulelewa na yule baba mwingine.
Atapata matatizo, atapata dhiki, atapata tabu. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya wanaume wanahitaji kulea watoto wao, hawataki kulea watoto wa wenzao. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud, utaipata kwa nambari 2276. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwenye kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 710.